الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. جزاكم الله خير. Leo ikiwa ni tarehe 6 min shahri Allah al-Muharram mwaka wa 1445, katika darsa ya kitabu Ahadithul Akhlaq li fadilati Sheikh Abd al-Razzaq ibn Abd al-Muhsin al-Badr hafidhahu Allah ta'ala, tuendelea na موضوع ya iyadatul marid. Na kikao cha jana tulimalizia katika kuzungumzia adabu za kumtembelea mgonjwa. Ni kuwa yapendekezwa unapomtembelea mgonjwa kumkumbusha namna anavyofutiwa madhambi yake kwa yale maradhi yaliyompata, na kadhalika kuingiza ndani ya moyo wake matarajio mazuri ya kupata shifa katika maradhi aliyokuwa nayo. Tukafikia katika hadithi قال الشيخ حفظه الله: وعن أبي الأشعث الصنعاني أنه راح إلى مسجد دمشق وهجر بالرواحي، فلقي شداد بن أوس الصنابحي، فلقي شداد بن أوس الصنابحي قال عفوا فلقي شداد بن أوس والصنابحي معه. أبي الأشعث الصنعاني رحمه الله alikwenda katika msikiti wa Dimashq, kaenda mapema, akakutana na Shaddad ibn Aus akiwa na As-Sunabihi wakiwa pamoja. Faqultu aina turidani yarhamukum Allah, kauliza mwelekea wapi nyinyi wawili, Allah awarehemu. Qala nuridu hahuna ila akhin lana maridhin na'uduhu, tukusudia kwenda mahali fulani hapa, kuna ndugu yetu mgonjwa, tuenda kumtembelea kumjulia hali yake. Qala fantalaqtu ma'ahuma hatta dakhala ala dhalika ar-rajul, nikaenda pamoja na wao, pamoja na kuwa yeye alikuwa hamjui yule mgonjwa, ni wale wawili ndio wanaomjua, lakini kwa sababu ya hirs waliokuwa nayo salaf ya kutafuta ajri, haswa ajri kubwa hii ya kutembelea wagonjwa, akafuatana na wao. Mgonjwa kwenda kumtembelea sio lazima kuwa wamjua. Yawezekana umekwenda hospitali ukamtembelea mgonjwa wamjua, ukamuona mtu unayemjua pia amekuja pale pale, wamtembelea nani? Ah, kuna fulani jamaa yangu yuko hapa, mimi simjui, lakini twende, ili ukakusanya nini? Ajr. Faqala lahu, walipofika kwa yule mgonjwa Shaddad ibn Aus na Sunabihi wakamwambia, kaifa asbahta, umeamkaje? Qala asbahtu bi ni'matin, nimeamka na kupambaukiwa na asubuhi nikiwa katika neema. Na hii yaonyesha huyu aliyekuwa mgonjwa namna gani alivyokuwa ameridhika na qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na kuwa ni mgonjwa, akumbuka fadhila nyingi za Allah subhanahu wa ta'ala juu yake na neema nyingi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amempa, kwa sababu vile utakavyokuwa na mtihani Kuna neema nyingi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. Allah subhanahu wa ta'ala kila mmoja wetu amempa mtihani tofauti na mwenzake. Na waweza kujiona kuwa katika mtihani na umeonjwa sana, kumbe kuna mwenzako zaidi. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuwekea kaida katika maisha yetu tunapoishi, akasema undhuru ila man huwa asfala minkum, siku zote mtizame yule ambaye yuko chini yako katika dunia, mtizame yule yuko chini yako. Yawezekana kuwa wewe umeangushwa na homa, kuna mwenzako ameangushwa na kupooza, hawezi kusimama. Homa yako itachukua wiki moja, wiki mbili, itaondoka, utarudi kama kawaida. Mwenzako amepooza kabisa. Sallallahu alaihi wasallam. Afana Allah wa iyyakum. Kwa hivyo usione kuwa mtihani ulioupata basi hakuna mwingine aliyopata mtihani isipokuwa wewe tu. La, fanya subra. Huyu bwana aulizwa hali yake, asema asbahtu bi ni'ma, alhamdulillah, tuko kwenye neema. فقال له شداد أبشر بكفارات السيئات وحط الخطايا. Na hapa ndio mahali shahid, akamwambia nakubashiria kufutiwa madhambi, kusamehewa madhambi yako. Fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, kwani mimi mmemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, inna Allah azza wa jalla yaqulu, hakika Allah azza wa jalla asema, inni idha ibtalaytu 'abdan min ibadi mu'minan, hakika mimi nikimuonja na kumpa mtihani mja katika waja wangu waumini, fahamidani ala mabtalaituhu, akanihimidi na kunisifu pamoja na ule mtihani niliyompa, fa innahu yaqumu min madja'ihi dhalika kayawmi waladathu ummuhu min alkhataya, basi hakika atasimama katika maradhi yake yale, bimaana akishapona, kama siku aliyozaliwa na mama yake, bimaana akiwa mweupe hana madhambi. ويقول الرب عز وجل أنا قيدت عبدي, na Allah subhanahu wa ta'ala sema nimemfunga mja wangu. So maradhi ni kama mtu amefungwa, hawezi kwenda kuswali jamaa, hawezi kutoka kufanya mambo mengi ya kheri. Ana qayyadtu abdi wabtalaituhu fa'juru lahu kama kuntum tujruna lahu wa huwa sahihun. Afwan, fa'ajru lahu, basi endeleeni kumwandikia, waambie malaika wake waendelee kumwandikia thawabu na ajri, kama kuntum tujuruna lahu wa huwa sahih, kama mlivyokuwa mkimwandikia akiwa mzima. Bimaana alipokuwa mzima alikuwa akienda kiswali jamaa, sasa hawezi, aandikiwa ajri kama anayeswali jamaa. Alikuwa akiswali swala za sunna, lakini sasa hivi hawezi kwa sababu ya maradhi, aandikiwa kana kwamba ameziswali zile swala za sunna. Alikuwa akienda katika mambo ya kheri kuyafanya kadha wa kadha wa kadha, sasa hivi hawezi, kinachomzuia nini? Ni maradhi. Basi aandikiwa ajiri yake kwa alipo kana kwamba ayafanya yale mambo. Lakini hili ni kwa yule ambaye ayafanya akiwa na siha yake. Lakini usitarajie kuwa utaandikiwa waswali sunna wakati wewe ulivyokuwa na siha yako, hizo sunna huna haja nazo. Uswali waswali yalla yalla faradhi, alhamdulillah, yaswali faradhi, yaswali sunna, utaandikiwa ile faradhi peke yake kuwa waiswali kwa jamaa. Ulikuwa waswali kwa jamaa, waandikiwa ajri ya jamaa. والحديث رواه الإمام أحمد. وعن جابر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من مسلم ولا مسلمة ولا مؤمن ولا مؤمنة يمرض مرضا إلا حط الله عنه من خطاياه. Hakuna muislamu yoyote wa kiume au wa kike au mu'min wa kiume au wa kike anayepatwa na maradhi isipokuwa Allah humfutia madhambi yake na makosa yake. Hizi hadithi mbili tumezisoma kutimiza ile maudhui jana tuliyoanza. Maudhui ya leo tunaanza nao wa min tamami iyadati almarid, Katika ukamilifu wa kumtembelea mgonjwa, an yadaa al-aidu yadahu ala jabhati al-marid, ni kule kuweka yule anayemtembelea mgonjwa mkono wake katika bapa la yule mgonjwa, au ala yadihi, au aweke mkono wake juu ya mkono wa yule mgonjwa. Na hii pia wanaovyuoni wataja faida nyingi sana, kama tutakavyotaja insha Allah taala tutakapoisoma hadithi hii ya Saad radhiyallahu anhu ardhahu. Qala حفظه الله تعالى عن عائشة بنت سعد أن أباها قال: تشكيت بمكة شكوا شديدا. سعد بن أبي وقاص، حديث سعد بن أبي وقاص. عائشة بنت سعد أي ابن أبي وقاص asema kuwa baba yake asema alikuwa mgonjwa, alipatwa na maradhi sana. Qala fajaani an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yauduni, akanijia mtume sallallahu alayhi wasallam kunitembelea, kunijulia hali yangu. Faqultu ya nabiy Allah inni atruku malan wa inni lam atruk illa ibnatan wahida afausi bithuluthi mali wa atruku thulutha. Saad radhiyallahu anhu akataka ushauri kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hivi ndivyo walivyokuwa masahaba wanapokuwa na jambo lao huenda wakamtaka ushauri Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndivyo inavyotakikana kwa Muislamu. Ikiwa ataka ushauri mzuri aende kwa yule ambaye ni msomi katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, haswa katika mambo yanayofungamana na sheria ya Allah, sababu jambo la wasia, jambo la mirathi lina mafungamano na sheria. Amwambia, ya Nabii Allah, mimi na wacha mali, bimaana yale maradhi yaliyompata alitarajia kuwa atafanya nini, atafariki. Kwa sababu mimi na wacha mali nyingi sana. Wa inni lam atruk illa ibnatan wahida, na mimi sikuacha isipokuwa binti mmoja peke yake, na binti mmoja tu. Na wakati huo Saad bado hajapata watoto isipokuwa binti mmoja. Afausi bithuluthi mali wa atruku thulutha, je, niusie wasia, huyu apewe kadha, huyu apewe kadha, huyu apewe kadha, ima jamaa zake au marafiki zake. Thuluthi mbili nitoe wasia, niwache thuluthi moja peke yake kwa ajili ya binti yangu. Faqala la, Mtume sallam akamwambia la, usifanye hivyo. Qultu fausi bin-nisfi wa atruku an-nisfa, basi niusie nusu ya mali yangu niitoe wasia na nusu niwachie warathi wangu. Qala la, Mtume sallam akamwambia la, usifanye hivyo. Qultu fausi bithuluthi wa atruku laha thuluthaini, na je niusie thuluthi moja niwache thuluthi mbili kwa ajili ya binti yangu? Qala athuluthu, sawa, wacha toa wasia wa thuluthi. Wa thuluthu kathir, lakini thuluthi ni nyingi, bimaana ukishuka chini hapo ni bora. Thumma wada'a yadahu ala jabhati, wa hadha mahallu shahid, kisha akaweka mkono wake juu ya nini? Juu ya bapa langu. Thumma masaha yadahu ala wajhi wa batni, kisha akafuta kwa mkono wake kwenye uso wangu na tumbo langu. Thumma qala, kisha akasema, Allahumma shfi Sa'dan, ewe Allah mponye Sa'd. Kamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha kumuomba nani? Allah subhanahu wa ta'ala tunapokuwa na maradhi. Ye mwenyewe alikuwa akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kinyume na wanavyofanya baadhi. Nimeona clip moja ya bwana mmoja azungumza kwenye hadhara hivi, akawa yueleza mwanangu alikuwa mgonjwa kwa siku nyingi sana, Kila ninavyofanya hapati shifa. Siku moja nikamkumbuka walii fulani, ni mtu fulani kuwa ni walii. Basi nikasema na kuomba ewe Allah, kupitia kwa walii huyu na kwa utukufu wake mbele yako, huyu mwanangu apone. Asema kwisha. Hapo hapo mwanangu baada ya hapo akapona, sasa mzima, si yule pale watembea. Sema yani alipomuomba, sijui kama aliwahi kumuomba Allah moja kwa moja akaona mjachelewa, ngoja mpitie kwa walii, huyu walii ndio atanifanyia mambo sahali, kwa sababu pengine wao waona ni kama kwa Allah subhanahu wa ta'ala kufika ile dua kuna mlango wamekaa mawalii pale wangoja waambiwe wewe peleka hii dua, kisha kama Allah hajui kuendelea nini, waliyadhu billah ta'ala Allah an dhalika uluwan kabira, kisha wale wamfikishia kuna fulani bwana yuwakuomba basi mpe. Wakamfananisha Allah na kiongozi wa kidunia na wafalme wa kidunia. Na wao husema so, kwani wewe kwa mfalme waweza kuingia moja kwa moja sipaka upitie? Sasa huyo binadamu dhaifu mpungufu. Allah asema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani. Allah yuko karibu, atakawewe muombe ili akuitikie. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Haya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahim alayhi salatu wasallam sema wa idha maridtu fahuwa yashfin, anayeponya ni Allah. Sasa tuambie, lakini mbona alipoomba kupitia wali alipona? Naam, ule ni mtihani ampewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtihani. Wewe hujaona wale waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah sema nini kuhusu wao? Fatahna alaihim abwaba kulli shay. Na kufuru yao Allah huwafungulia milango ya kila kitu. Hatta idha farihu bima utu akhadhnahum baghta fa idha hum mublisun. Wakijiona sasa washapata kila kitu walichokuwa nacho wanachokihitajia, ndio Allah huwapatiliza ghafla. Wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Kwa usione kuwa umekwenda kwenye kaburi fulani ulikuwa umwa na kichwa ukachukua ule mchanga ukaula ukapona ndiyo dawa ile. Na wakati mwingine ni sheitani, sheitani ya kuumiza kile kitu, ukishapiga ule mtanga ukiutia mdomoni akuacha uumwi tena na kichwa. Kumbe mchanga wa kaburi fulani ule ukiula wapata shifaa. Si ndio yule Maalim Seif wa kule ni Zanzibar, sijui kama ni Pemba, kule Unguja, mpaka serikali ikaje ikaeka askari walalamika, maanake wasema mwisho mtamfukua maiti ile michanga inavyobebwa. Iko kwenye habari zao wametoa. Jamaa aje abeba mchanga, aona ule mchanga una dawa. Kila anayekuja jifanya atembelea maiti, atembelea kaburi pale, abeba mchanga akienda nao, abeba mchanga aenda nao. Na watu huambizana. Juzi juzi kule Pemba kumetoka kisima kwenye bahari. Basi jamaa akaja pale akateka yale maji akasema nikanywa mwenyewe, nikayanywa mwenyewe, nikampa mwanangu, mwanangu akapona. Mashaallah. Wallahi ukitaka kujua jahili imeenea katika mujtamaa wetu, walimiminika watu majahil kibao. Ndio ujue tauhidi atakayefundishwa. Waamini yale maji yale, hata Zamzam hayatoshi. Zamzam imethubutu kisheria kwa yale dawa. Mara tu madaktari akamwambia nyinyi wacheni mchezo, nyinyi mtakufa nyinyi. Ikawa watu waanza kupatwa na maradhi, maradhi ya tumbo. Maana walikuwa waamini wanwa. Waona ndio mara kama kile kibabu pia cha Loliondo Tanzania. Loliondo sijui wapi. Watu waliambiwa ukinwa glasi moja wapona maradhi ya sukari. Subhanallah. Watu wakaanza kufunga foleni. Mtu atoka Kenya huko asumbuliwa na maradhi ya kisukari, afana Allah wa iyakum, Akimbia kule aona ndio dawa, basi akishakunwa na alafu yoje hapa na visa, akwambia nilivyokunwa na biriani vizuri kabisa, hainisumbui kabisa, na la pilau zangu vizuri. Yani amedanganywa na yale maji, akawa hana tena himya, hana tena miko, kumbe ndio yajimaliza. Hata wakija wakigundua kile kibabu nkirongo kishatajirika, nasikia kilikufa kikaflia mbali. Sasa mambo yote ya Rabbi ya nini? Ikiwa una maradhi, fuata sababu za kisawasawa. Una maradhi gani? Nenda kwa daktari, atakwambia hii dawa fulani tumia, hii dawa fulani tumia. Tumia ruqya shar'iyya, somewe Quran, muombewe dua. Hivi ndivyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Allahumma shfi Sa'dan wa atmim lahu hijratahu. Akusudia nini hapa atmim lahu hijratahu? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hapendi masahaba wake waliogura kutoka Maka kubakia pale Maka muda mrefu mbali ya kile kipindi cha kufanya ibada ya hija ama umra, ili wasije wakafia wapi? Pale pale Maka ambapo wamepagura lillah. Ikawa ile hijra yao haikutimia kwa sababu ya kufia wapi? Maka. Kwa hapa akamuombea Saad, wa atmim lahu hijratahu, bimaana Allah ampe shifa aondoke pale Maka, kama vile aligura Maka lillah, asifie pale Maka. Saad ibn Abi Waqas akaishi muda mrefu baada ya hapo, alipona ile maradhi. Asema fama ziltu ajidu bardahu ala kabidi fima yukhalu ilayya hatta saa, mpaka baada ya kufa kwa Mtume sallama, asema nahisi ubaridi wa mkono wa Mtume sallama katika maini yangu mpaka sasa, nahisi ule ubaridi wake. Na hii ni kwa baraka aliyoijalia Allah subhanahu wa ta'ala kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. والحديث رواه البخاري. قال الشيخ وفي وضع اليد على المريض فوائد. Katika kule kuweka mkono wako kwenye bapa la yule mgonjwa ama ukamshika mkono kuna faida. Lakini nataka nitoe tambihi hapa. Ikiwa yule mgonjwa ni mwanamke ufai, ambaye ni ajnabia, ufai kuweka mkono wako kwenye bapa lake. Sio kasema na kuna watu wengine usoma ruqya akajifanya lile jini liko huku, lile jini liko huku, lile jini liko huku. Jini linitoka bana, limeingia kwenye kidole cha gumba, amshika kidole cha gumba, haifai yule mwanamke ajnabia. Na wengine usema huyu ataka kunyongwa huyu, kisha mrukia koo, amnyonga mwanamke wa watu. Kwani wafikiri afanye? Kuna watu wafanye makosa makubwa sana. Kwa hapa tuzungumza mume kwa mume anapokwenda kumtembelea mwenzake, au awe ni mwanamke, mama yako, dada yako, au masala mengine katika maharim. Katika zile faida, minha ihsasu al-aidi bihajmi al-marad alladhi yuani minhu al-marid, kuhisi yule mwenye kumtembelea mgonjwa kiwango cha maradhi alichokuwa nacho yule mgonjwa. Bimaana akimshika kwa mfano ule ujoto umepanda, ajua harara imepanda zaidi, pengine za kumwambia angalia, wacha nimwite daktari akuangalie, pengine wahitajika kunwa dawa ya kushukisha joto. Utajuaje ukimshika? Wa minha muwasatu almaridhi wa tasliyatuhu, kumpumbaza yule mgonjwa, kampa utulivu katika moyo wake. Lianna wad'a al-yadi 'ala al-maridhi fihi tasliyatun lilmaridhi wa muanasatun lahu. So kule kumwekea mkono yule mgonjwa humpumbaza yule mgonjwa, akahisi yuko na mwenzake, humtuliza yule mgonjwa. ومنها أنه يشرع عند وضع اليد رقية المريض أو الدعاء له بالشفاء والعافية أو نحو ذلك. Kadhalika pia pendekezwa kuweka mkono kwenye bapa la yule mgonjwa kumsomea ruqya yule mgonjwa, kumsomea Quran Maadhiya zilizothubutu kutoka kwa Mtume sallam, au kumwombea dua Allah ampe shifa na afya na mfano wake. Qala Ibn Battal rahimahullah fi wad'i al-yadi 'ala al-marid ta'nis lahu wa ta'arruf li shiddati maradhihi. Ibn Battal asema katika kuweka mkono kwa mgonjwa muna kumpa utulivu yule mgonjwa na kumpumbaza, na ili kujua pia ule ukali wa yale maradhi aliyokuwa nayo. Liyad'u lahu bil'afiyati ala hasabi ma yabdu lahu minhu, ili amuombee afya kwa kadri ya vile ilivyomdhihirikia katika yale maradhi. Sababu ukiona yale maradhi ni zaidi, bila shaka itakuwa ile ruqya labda utamfanyia zaidi, utamuombea zaidi zile dua. وربما رقاه بيده ومسح على ألمه بما ينتفع به العليل إذا كان العائد صالحا. Na huenda pia ukamsomea ruqya, ukumshika na mkono wako ukamsomea ruqya na ukamfuta katika ile sehemu iliyo na uchungu kwa mkono wako huku ukimsomea, jambo ambalo aweza kunufaika nalo yule mgonjwa, haswa haswa akiwa yule anayemtembelea ni katika watu wa kheri, katika watu wema ambao dua zao ni zaidi kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Zada Ibn Hajar rahimahullah, وقد يكون العائد عارفا بالعلاج. Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah ta'ala sema, na huenda akawa yule anayemtembelea yule mgonjwa ni mjuzi wa mambo ya tiba, pengine akawa ni daktari. Fayarifu al-illata fayasifu lahu, akajua yale maradhi ni maradhi gani, akamueleza ile dawa anayotakikana kuitumia. Kwa aweza kumshika hivi mgonjwa akasikia uvimbe fulani, akamwambia hiki ni kitu fulani, hili ni jipu hili, nenda kachukue dawa fulani paka juu yake, litaiva haraka ili litoke ule uchafu uondoke. Na pia ungekunywa tembe fulani, sababu ni mjuzi, akishika pale mahali wajua. Na kuna wengine ni wataalamu wa mishipa, akishika atakwambia hii mishipa hapa haipitishi damu vizuri, kwa hivyo kinachotakana hapa ni akandwe mfano. Wengine ni wataalamu wa mifupa, akashika akakwambia hapa hapajavunjika, hapa sikwambie mtu kuvunjika, wewe unaumia tu, ama hapa pamevunjika, watakana ufanye kadha wa kadha wa kadha. Kwa mambo kama haya yawezekana kwa yule mtaalamu wa mambo haya. Zote hizi ni katika fawaid za kule kumwekea tu ule mkono yule mgonjwa. Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.